Majina naitwa Mary Kiwendo. Mimi ni wanasema florist, ni mzalishaji na muuzaji wa maua mkoani Njombe. Elimu nimesoma elimu ya msingi hapa Njombe, nimesoma elimu ya sekondari na advance Kidugaya Seminari, na chuo nimesoma IFM ambapo nimesomea mambo ya social security. Na kwa nini nilianza biashara ya maua? Kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka tukiwa wadogo, tulikuwa tunapenda mnapanda maua. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la urembo, lakini baadaye mtu unaona kama wewe unanunua maua, kwa nini usiweze kuuza? Kwa hiyo tukaona kama ni fursa pia, na katika mkoa wetu wa Njombe ni watu wachache sana, au ni maeneo, kwa mfano kama maeneo ya barabarani hamna watu ambao wamejikita sana na mambo ya uuzaji wa maua. Kwa hiyo tukaichukulia kama fursa na tumeianza kuifanyia taratibu na mpaka sasa hivi tunaendelea nayo. Mwanzoni baada ya kumaliza chuo kulikuwa kuna ile ku apply, una apply kazi, una apply, lakini unakuta kuitwa kwenye interview ni mara chache sana. Kwa hiyo kaona badala ya kukaa tu na kusema unangojea uajiriwe au upate kazi, kwa nini usifanye kile kitu, especially kile kitu ambacho unakipenda? Unajua ukifanya kitu ambacho unakipenda, kwanza ufanisi unakuwa ni mkubwa, lakini pia level ya kuvumilia changamoto za kibiashara au za kazi inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo badala ya kukaa tu na kuendelea kungojea uajiriwe upate kazi, tukaona kuchukua hii kazi ya maua kama fursa na kuweza kujiingizia kipato. Mtaji wa kwanza nakumbuka ulikuwa 150,000. Niliagiza mbegu za maua tofauti tofauti. Kuna baadhi niliagiza Arusha, kuna nyingine niliagiza Dar, lakini kuna nyingine nilikuwa unapita kwa watu tofauti tu hapa hapa mkoani, unachukua mbegu hii una, mbegu hii una, alafu ndo unaikuza na kuzalisha. Hii biashara tuko team, ni timu ya watu watatu. Niko mimi, kuna mwenzangu anaitwa Oresta Sanga na kuna mwenzangu anaitwa Sofia Mapunda. Kwa hiyo wote tunazalishia nyumbani, ambazo ndio ni nursery, lakini hapa kwenye ile eneo ndo tumepata eneo kama kudisplay. Kwa kila mtu anakuwa anazalisha nyumbani, alafu ndo tunakuja tunayashusha na kufanya kazi. Lakini pia tuna tofauti na kuuza maua, pia tunafanya kazi ya landscaping. Kwa hiyo kama team tunamtembelea mteja wetu kujua anataka kitu gani, tunamshauri eneo lake afanye nini, apande maua gani. Kwa hiyo tunafanya kama timu ya watu watatu. Kwanza niseme labda uelewa mdogo wa umuhimu wa kuwa na maua nyumbani. Alafu watu wengi tulishazoea, ni kama ilikuwa ni tabia kwamba unaenda kuomba ua sehemu fulani, naomba nikatie, naomba nikatie. Kwa unakuta asilimia kubwa hiyo ndio changamoto ambayo tunaipitia. Yaani mtu ukimwambia ili ua naliuza kiasi fulani, anashangaa kwa nini unauza bei hiyo? Kwao hajui kuna gharama za kwanza kununua ua, kuna gharama za kulihudumia, gharama za madawa, gharama za bucha, gharama za mbolea, gharama za udongo. Lakini wateja wengi ukiwaambia kwamba ili ua naliuza kiasi fulani, anakuwa hawezi kukuelewa. Ashazoea kwamba nikienda kwa nyumba fulani ninakata ua, ninaenda kupanda. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa, lakini taratibu tunawaelimisha, tunawafafanulia kwamba haya maua yanahudumiwa kwa kiasi hichi. Kwa hiyo wanazidi kuelewa kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwenye aina za maua tuna aina nyingi sana, lakini labda ninaweza kuziweka katika makundi. Kuna maua yanayokaa ndani, kuna maua yanayokaa nje, lakini yanayokaa nje kuna mengine yanayopenda kivuli, kuna mengine yanayopenda jua, kuna maua ya chini, maua ya kutambaa, ya viunga, kuna pamu hizi, mitende aina tofauti tofauti, kuna nyasi. Hizi labda kwa makundi naweza kusema hivyo, lakini kwa aina tuna aina nyingi za maua kwa kweli. Na kusema maua yanayouzika zaidi, kuna ua linaitwa philodendron. Hilo naona lina wateja wengi sana wanapenda, mitende pia, alafu ua jingine maua rose pamoja na calathea. Hayo ndio maua ambayo yanapendwa na nini hydrangea. Hayo ndio maua ambayo yanatoka sana. Maua ni kitu ambacho nakipenda. Sasa toka tukiwa wadogo tulikuwa tunapanda maua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani. Yaani nikifika sehemu nikiona maua mtu unachanganyikiwa. Yaani lazima tu utataka upate mbegu mpya ambazo unazipenda. Kwa hiyo kile kitu ambacho kiko ndani nasema ni passion. Kwa hiyo hata kama utapitia changamoto gani, inakuwa ni ngumu sana kukata tamaa kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani, yaani huwezi ukakikwepa. Yaani ni kitu ambacho unafanya unakipenda. Kwa hiyo ukiachilia biashara bado ni kitu, yaani ni urembo. Yaani wanasema hata kama una stress, Ukipanda maua stress zinatoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani. Kwa hiyo haijalishi utapitia changamoto gani, as long ni passion ambayo mtu unaipenda, una overcome zile changamoto. Bei za maua, tuna maua kuanzia 1,000 ambayo tumeshayaotesha yanakuwa kwenye hizi vikombe vya takeaway. Kwa hiyo kuna maua ya 1,000, kuna 2,000, kuna ya kwenye viriba tunauza shilingi 5,000, lakini haya maua ya kwenye poti tunakuwa inategemea na ukubwa wa ua, aina ya ua, pia na size pamoja na chombo ambacho tumepandia. Cha kwanza ni kwamba unapokuwa chuo, asilimia kubwa mtu ulikuwa unajua kwamba nikimaliza tu napata ajira, napata kazi. Lakini ukiangalia sasa hivi wasomi ni wengi, kila mwaka tunatoka intern nyingi sana za watu waliosoma. Kwa hiyo inabidi kwanza mtu ujitambue wewe, nasema jivumbue wewe, unapenda nini, eh? Kitu gani ambacho unapenda sana kukifanya. Kwa hiyo kupitia kile kitu ambacho mwingine anaweza akawa anafanya kama tu starehe, lakini unaweza ukakigeuza kile kitu kikawa fursa na kikakuingizia hela. Mwanzo siku zote unakuwa ni mgumu, kukatishwa tamaa kuna kuwepo, lakini uvumilivu, anasema uvumilivu, kudumu katika kile kitu unachokifanya, haijalishi mwanzoni matokeo unakuwa uyaone. Mwanzoni asilimia kubwa unakuwa unatoa, unanunua hiki, uweke hivi, lakini uvumilivu na kudumu katika kile kitu ambacho unasema focus, yani focus na kile kidogo ulichokuwa nacho, lakini kitakuwa na mwisho wa siku utaona matokeo na utaona faida kile unachokifanya. Kwa hiyo ni kujitafuta, kujijua na kuona unapenda kitu gani. Kwa hiyo tofauti na kutegemea ajira, jaribu kufanya kile kitu unachokipenda na ukakigeuza kikawa fursa, kikusaidie wewe pia na jamii ambayo inakuzunguka. Kwa mawasiliano, namba za simu ni 0716234502. Lakini kwenye mitandao ya jamii unaweza kutupata kupitia Soya Garden Njombe au Mehi Garden, hizo akaunti mbili.